Namfuata mazee, imekuwa noma zaidi ya noma. Ayayaya. We. Bro mazee. Bro.
Una nini wewe?
Ah.
Wewe ni nini wewe Brighton wewe?
Ay mazee bros.
Ni nini?
Mazee.
Mbona uniite basi?
Ay bro, sina ubaya mazee.
Mbona uniite?
Ay.
Mbona uniite?
Bro mazee.
Mbona uniite hizi kitu?
Sio hivyo bro. Cheki bro. Cheki bro mazee.
Mbona uniite hizi?
Cheki. Yo, bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kawaida naenda kufanya ile show yetu ya Couple Loyalty Test. Nakwambia nimepatana na wajamaa wawili hapo, wanasema wanapendana zaidi ya kupendana. Na dini wa sanitize nione kama kila kitu itakuwa fresh ama haitakuwa fresh. Huyu mwanadada aliambia kwamba alikuwa Qatar, jamaa alikuwa Kenya. So nataka nijue kama wote walikuwa waaminifu kwa hiyo miaka miwili ambayo alikuwa pale Qatar ama alikuwa na cheat. Ni aje bro?
Poa poa sana.
Mambo vipi? Uko fresh?
Poa poa poa. Niko fine jo.
Wewe waitwaje?
Mimi unaweza niita Moha pale hivi kiasi.
Unaweza kuita Moha.
Mimi ni Moha.
Yo vipi?
Bado mimi ni Pobi Classic pale hivi mtaani.
Alright. Mambo vipi?
Poa sana.
Unajulikanaje?
Gaudensia ama Gaudi.
Unajulikana kama Gaudensia.
Yeah.
Kuna jina moja kama
Sure. Gaudi.
jamaa wako hapa.
Yeah.
So wewe ndio nilipigia simu ukaniambia kwamba unataka kujua kama jamaa wako ako faithful, eh?
Yeah, sure.
Qatar ikoje?
Wako poa.
Uko fresh?
Yeah.
Ulikuwa unatumia jamaa hela?
Yeah.
Bro, ulikuwa unatumiwa hela mingi ama kidogo kidogo?
Jo, mama ameniweka maisha ingine fine jo. Na feel too fine mazee.
Ulikuwa unajua kama leo unakuja kusanitiziwa?
Jo, hapana, imekuwa surprise cause mazee nimepigiwa tu simu nikiwa tu kwa nyumba.
Ukaambiwa tu kuja tutembee.
Nikaambiwa na mom nimefika, unaona bado amefika tu na gari saa akaniambia tu ashafika, so nimeshtukia tu, hadi nashindwa, ananiambia kuja ma, niko wapi babe, niko Ebenezer.
Like umenishtukia tu hapa na kungoja nikusanitize.
So I had to show up man, I had to show up, yeah.
Una feel aje, like unaona jamaa wako atakuangusha ama atakuwa faithful mpaka the last minute?
Namwamini.
Unamwamini?
Yeah.
Lakini mbona ukaamua kunipigia simu ukaniambia kwamba hey, Brighton Thee PL njoo nisanitizie mwanaume hapa, unajua si ulikuja jana sio?
Sure.
Gari nao ulitoa wapi jamani? Ama ulikuwa umesave vizuri?
Yeah.
Bro, unaonaje nikiwa sanitize uko fresh?
Yeah. Kusanitize. Hiyo ndo nini kusanitize? What are you talking about?
Unajisikia mambo na kusanitize?
Zi, nasikia tu sanitizing saa hizo.
Hebu muelezee kusanitize ni nini jamaa ajui mazee.
Ya tu kuona kama wazee tuko royal, kama tunaaminiana ama unanicheat.
Yeah, for real mi nakwanga tu mloyo babe. Mbona uniitie shit kai?
Shit.
As in mi nakwanga tu mloyo.
Noma.
As in nakwanga mloyo, mbona hadi so hadi uniaminingi, si ndo?
Ulikuwa unafikiria tumekuja kufanya nini bro?
As in hadi nilikuwa nadhani ki surprise napelekwa sijui nini. Of course alikuwa anipeleka Hilton, so nilikuwa nadhani tunaenda tu kuparty.
Ah, leo.
Yeah.
Sasa tukimaliza hii kitu kama uko fresh, kama uko loyal, mtaenda pale Hilton mjienjoy. Jana ilikuwa Valentine's Day,
Hey, hivyo ndo.
Yeah.
ulimsurprise? Ama ni leo?
Why not? Yeye ndiye alinisurprise.
Jo.
So leo ni siku yako ya kumfanyia hivyo.
Yeah.
Wewe noma bro. Sasa nataka mswipe simu, umpe yako na yeye akupe yake.
Mazee vile
Tuangalie pale kama kila kitu itakuwa fresh ama kuna ujanja.
So hiyo ndo sanitizing sasa unasema ya simu.
Hiyo ndo sanitizing. Unampa simu yako, tunapitia messages, WhatsApp.
Sasa kwa simu huwezi kuwa loyal kwa simu. Mbona ukuwe loyal kwa simu?
Ah, zini tunaangalia kama unachiti kwa simu mwanzo.
Yeye ako Qatar. Yeye ako Qatar, mimi niko Kenya. So
Tunaaminiana babe, mpe simu. Si ndo kupendana?
Wewe nipe simu.
okay. Acha tu
Acha kwanza niingie hapa katikati.
mbona uninyang'anye manzi?
Ah, sija kunyang'anya.
Mbona uninyang'anye manzi?
Like nasimama hapa, unajua ndo itakuwa fresh like. Simama hapa katikati ndo nikaa neutral. Hawa akiangalia zako na wewe ukiangalia zako. Unajua pale ata stretch kuangalia like. Unaelewa? Siendi na wazi wako.
Oh, hivyo ndo inafaa. Sawa basi. Sawa, ina noma.
Sawa, nisaidie simu yako.
Bado naweza kukupea.
Aishike pale, au shike yako. Ndo tuone inakuaje.
Babe, uko sure unanipea simu yako?
Yeah, sure, why?
Unajaribu kufanya nini bro?
Okay, sawa tu. Sawa, tunaweza kupea tu simu mama.
Natetemeka mikono, kuna kitu mbaya?
Hadi mimi sidhani. Sasa simu mtu akwangi leo juu ya tenje. As in hadi na nashindwa simu yangu. Mimi niko mloyo, si hadi anajua, yeye anajua ya.
Ako loyal. Ako loyal, si ndio?
Eh.
So nataka tuangalie pale kwa messages, WhatsApp na kwa call logs. Ukipata kama kila kitu kiko fiti, tutajua nyinyi wote ni faithful, sio? So they always say ladies first. So naomba tuanze na ya mpenzi wako. Unaonaje?
Ya tunaweza na babe, unajua hadi yako Qatar bi bado kuna venye simuamini bado.
Ati kuna vile unaona Waarabu wanaweza kuwa wamecheza na hiyo mali.
Bado unaweza kuwa tu unajua Qatar anaweza pita na yeye vibaya sana.
Waarabu walikuwa wanacheza na mali.
Z.
Bado sio?
Z.
Okay, tufungulie simu hapa tuone inakuaje. Ama unajua?
Pattern ni password ni sini ni face.
Ni face yangu.
Oh my God. Okay.
Sisi ambao hatuna wapenzi tutafanyaje? Eh? Eh? Face unlock.
Okay, fine.
Sawa, nataka tuanzie, mimi ndo naishika, alafu tunaangalia hapa. Tuanzie na normal messages na call logs na WhatsApp. Before tuangalie pale ndani, umesevaje jamaa wako?
Darlington.
Darlington. Hey, Darlington.
Bana, hadi na feel.
Una feel?
Usinifanye ni blush.
No. Alafu amekuongeza na emoji nyingine ya heart lakini ile ya black.
Hiyo lie.
Hii emoji ya black inamaanishaje? Nishazoea kuangalia zile watu ambao wana save na ya red. Yaani imekuwa deep sana hadi iko dark.
Yeah. Yeah.
Ama ni mapenzi ya darkness.
Bana, darkness, dark life, dark love.
Ile mnacheza na.
You a lie.
Alright, hebu tuangalie hapa.
So unajua tu inakuanga ya usiku, si ya Kenya.
Ati ya usiku tena.
Bana, si ya Kenya, as in ni hivyo sasa.
Like
Juu hayuko Kenya, so lazima tutabonga like hivyo na bado tunajuana.
hivyo sasa. Watu hamjuani vizuri. Unaweza kujitetea bro.
Yeah, tumedate miaka 2 bro. Hai, unasema nini?
Miaka 2 hiyo ni mingi sana sana. Naona amekupigia simu hapa 11:45 Darlington. Tuangalia hapa. Danito, kuna mtu fulani hapa naona umepigia Danito, ulimpigia saa 6:15. Danito ni nani?
Huyu ni mzee tulikuwa tunafanya naye job Qatar.
Okay, una
Danito, unajua mimi sijui mambo na Qatar, so lakini
Hapo
hapa ni kwa calls.
ashainiambia.
Ashikwambia jia story kama hiyo. Lakini hapa kuangalia kwa calls inaweza inakaa weird. Tuende tu kwa WhatsApp, si ndio? Hebu niwekee fingerprint, niwekee face unlock, kwa pattern.
Direct. Hakunaga place nyingine kai.
Tuangalie hapa. Darlington mazee, umeseviwa na ukapiniwa. Una feel aje?
Wallahi na feel wallahi.
Una feel like hajapini mtu mwingine.
Wallahi. Come on.
Na mbona wanadada mnapenda?
Kuja mwanangu nipe hug. Kuja kuja tu. Come.
Acha nisonge kwanza mpeane hug. Nyinyi watu mazee.
Hey, wallahi.
Yaani umebambika juu umepiniwa bro.
Nimekafeel tu wallahi. Jo.
mimi niko loyal.
Uko loyal.
Yeah.
Mtu angalie hapa ndani, unajua kuna wale watu ambao wanafanya kuficha chats hapa juu. Niweke hiyo pattern. Hapo lazima tungefika. Hakuna. Lakini mbona umeweka pattern like kuna kitu ulikuwa umeficha pale before kuja?
I think hiyo jua.
Ilikuwanga tu hivyo.
Ujua watu wengi lazima wacheze, ndio maana nikaiweka.
Oh, like hiyo ni ulikuwa unaweka siri zako pale ndani.
Yeah. No, watu wengi ujua wanaweza fanya nini, wanaweza omba hata mkopo, something like that, ikabidi nifanye nini, niweke pattern.
Okay, nakuelewa.
Yeah.
Kuna majina fulani hapa ndani watu wanapenda kuchat na kuanga sana. Si unaijua bro? Like babe, honey.
Wallahi. Ogopa. Yeah. Bado nikipata hiyo jina jo.
Ni jina gani unaweza taka tuangalie mwanzo?
Angalia babe. Angalia tu babe.
Babe.
Eh, wallahi.
Inakuja kwa Darlington.
Yeah.
Na ni wewe.
Na sinaona Gladys hapo hivyo ama.
Ah, Gladys ni dem mazee.
Gladys ni sister yangu.
Mademu wanaitananga babe at times.
Oh.
Ama wewe ni lesbian?
No.
Wewe si lesbian?
Huyu ni sister yangu.
Wewe ni?
Ni mtu normal. Niko straight.
Uko straight. Wewe si lesbian, si mtu.
Yeah.
Ako straight.
Tena. Ni straight wewe wacha.
Bana.
Unaweza imagine inaweza kuwa lele.
Hebu tuangalie hani. Hebu tuangalie hani hapa.
Kaiko hapa.
Bado ni wewe umeitwa hani.
Honey. Honey. Yeah, hiyo ni line yangu ingine bado.
Naona huyu manzi ako clean maze.
Mbona umeona clean?
Si hakuna tumesearch.
Ujaangalia platform zote.
Like gani?
WhatsApp, messages, status sasa.
Sasa uniamini.
Zi babe nakuamini hadi sisi.
Hebu tuangalie kwa status privacy ndio tuone mambo yakoje.
By the way, unaweza kuwa ameni hide.
To all my contacts maze.
Man, kinaeleweka.
Hakuna kitu.
Kinaeleweka.
Umebambika? Umebambika jamaa. Huyu wajua, huyu ni kama amejisanitize, kama alikuwa anadanganya amejisanitize manake alikuwa alinipigia simu akaniambia,
Kitambo, si ni alikukall, lakini tu sawa. Ni alikukall.
Zi, hata kama nimekuwa sijakaa na mtu. What's the first one, babe? Simcheat even before. Sikuwa na password yangu, everything.
So like yeye alikuwa amejiclean kama alikuwa anakudanganya. Unajua amenipigia simu akaniambia anataka kujua kama unampenda.
Yeah, lakini namwamini by the way.
Kama hela zake zimeenda, ameniambia ameinvest na wewe vibaya sana.
Acha tu. Yeah, for real, for real. Hakuna shida hajaniwekea kutoka saa hii. Yeah, mtaa yote as in. Mimi ndo
Hebu weka simu yako sasa, wewe unaona uko clean. Tusaidie simu ya jamaa wako. Atufungulie pale ndani tuone kama kila kitu iko fresh ama kuna
Okay.
Unajua pattern yake?
Kwani huku umebadilisha pattern? Babe.
Si pattern babe ni jina yako ama?
Hebu andika uone kama itafungua.
Ai wewe acha ni jina yako.
Lakini mbona umeichukua hutaki andike? Bro, kama una cheat leo umeshika nakwambia. Ngoja unaharakisha kutoa nini bro? Tuanze na call logs. Umemsave aje manzi yako huko ndani?
Bimoha.
Bimoha.
Yeah.
Bimoha hii inamaanisha aje bro?
Yeah, by the way ni manzi yangu. Is my girl. Ndio maana nikamwasa kumuita tu Bimoha.
Yaani yeye ndo kila kitu.
Ndio kila kitu yani. Bila umanzi mimi singekuwa, niseme tu hivyo yeye na Mungu tu. As in tu.
Naona hapo umepigia dem fulani anaitwa Marceline Quinta.
Ude
Marceline Quinta huyo ni nani bro?
Babe, Masri ni nani?
ni best yangu. Best yangu mtamu.
Best yako.
Si ni ule ulimwandikia ile, ni ule ulimwandikia ile cosmetic fulani.
Angalia. Kama ni yes unamjua. Hapo ni kwa call logs huwezi jua kama hiyo huyo ameenda WhatsApp direct.
Na venye nakuita D. Dia.
Ni kama nashuku kuna mambo hapa WhatsApp, eh?
Ni ule manzi uliniambia nitafute wa cosmetics fulani huko hivyo juu.
Okay, sawa.
Kuna mtu umesave sweetie hapa kwa WhatsApp. Huyo ni nani? Na ukaweka emoji ya kudrip. Sweetie ni nani?
Sisi ni best yangu tu. In fact,
Amesave sweetie best yake sweetie.
Sasa kila mtu ni besti mpaka sweetie.
Sweetie, eh?
Ha?
best yangu. Hadi ni neighbor, si best yangu for real. Ni neighbor.
Sasa umenisave aje kwanza? Hebu tuangalie.
Amesema Bimoha.
Bimoha.
Si guys, ni wewe nimekusave hivyo ama? I love Bimoha, hebu angalia.
Haki nchini gani? Si ni Gaudi.
Come on mami, kwani ni nani?
Bro, umemsave Gaudi maze.
Si Kaudin, hebu ngoja.
Ha?
Si ni love Bimoha ama nyamoni for real.
Na hii Gaudi ya mwisho, mbona umeongeza Gaudi huku mwisho mwisho?
Si
Love Bimoha, lakini ukaweka Gaudi, mbona umefanya hivyo?
Gaudi.
Kuna wengi hadi lazima uweke majina umekumbuka.
Si wengi. Sasa ningemweka kwa zile nikiona bado jina yenyewe si ni tamu kati yeye, so lazima
Lakini kuna mtu hapa anauliza sweetie ni nani? Ama tusome hizi messages. Ni nani?
Hapana, usisome.
Acha kudelete.
Usisome. As in, ni neighbor.
Hebu niwekee fingerprint na umeencrypt hii nini? Niwekee fingerprint. Hii nini chat ya sweetie? Niwekee fingerprint. Niwekee fingerprint bro.
Oh.
Weka fingerprint maze.
Ujiamini?
Najiamini mama.
Weka fingerprint.
Then mbona?
Siache nikuweke.
Hii ni fingerprint inaitishwa bro. Hapana, niambie jamaa wako atuwekee fingerprint.
Hebu niangalie.
Hiyo sweetie, mbona tuwekee fingerprint?
Hebu pia.
Acha nikuweke.
Bro, umeanza kukosa drama maze.
Acha nikuweke.
Acha niangalia hapo. Fingerprint. Huyu jamaa anataka kudelete walai.
Si nimekuwekea. Si nimekuwekea chat. Kwani mbona una force ku hiyo ya nini hivyo?
Si ya sweetie.
Si ni come on mami, ndio si hatuko mature come on.
Imagine tushakuwa watu machua, tunafaa kufanya nini? Sasa
Ujifungua bro.
Come on mom, si ndio nimefungua.
nipe basi.
Hapana, tuwekee fingerprint.
Nimefungua.
Tushaka yangu.
Fanya hivi, rudi hapa nyuma.
Nipe.
Werada.
Leo umepata maze.
Ewe wacha usiweke fingerprint.
Hebu eka hiyo fingerprint. Eka hapa. Cheze kaa wewe, bibi alikuja. Guy. Unaona hiyo message?
Auliza.
Sawa babe, so utakuwa sawa babe, tutakuwa tunakulana.
Ona na huyu mwenye ameambia. Na umwe mlikuwa mnafahamiti naye sana.
Ama mnakulana aje?
Ni best yangu mom. Come on.
Best yako na
Ni best yangu. Mbona sasa nikuchoche? Ni best yangu tu fulani.
kila mtu ni best yako babe.
Come on mom, ni best yangu.
Are you sure?
Yeah, ni best yangu. Lakini best yangu. Kwani hadi huwezi niamini? Hakuna kitu mbaya tumeongelelea hapo hivyo.
Niacha ninyamaze mpige story.
Umeona akiniita babe? Hakuna place ameniita babe.
Niacha ninyamaze mpige story.
Sasa akisema ni kukulana, kwani si mambo na sio kukulana.
Wewe angalia hapo. Hii ya kukulana inamaanisha aje? Unakula best yako?
Sasa na huyu mwenye ulitumia alikomba do ya nywele Stacy.
Si kukula. What? Ati?
Stacy naye juu umemtumia do ya nywele.
Ati nyo guy, mi hadi Stacy sikumtumia pesa ya nywele.
Au ushamtumia? Kwani simu ana? Ni wangu
Alifanya tu
Ulimtumia 7
ama?
babe, come on, no demo
730.
Then
aliniomba, hadi aliniomba, nimkopesha do, atanirudishia.
after all yote nimekufanyia.
Come on mom, atanirudishia, hata si atanirudishia do.
Hii ndio unanilipa. How yani mpaka takataka ya municipal yote umebeba huko, kaswende, gonorrhea, everything umebeba kwa simu.
Come on mami, atanirudishia pesa zangu. Takataka gani? Hakuna mama, hakuna saa gani?
No walai, sikuwa nimeconcentrate. Hebu nirudi mtaa sasa.
Gani sasa?
Bro, wewe ni cheater mazee.
Gani? Gani? Mi si cheating, sina
Umekulia do
How yani?
mwambia ameni.
zake.
How?
Yaani kutumia do alafu unaenda kutumia manzi mwingine pale 7 730.
Ah, una insist. Si una insist nini? As in
Imagine. Muulize nilifungwa na ngapi?
Ushatumia huyo jamaa do ngapi?
Sure. Whatever. Hadi shule.
Ashai kutumia do ngapi bro? Shule?
yeah.
Like shule imefanya nini?
Babe, ni nini sikupi?
Ndo nilipia fees, ndo nifanya kila shit yote niko nayo.
So ulikuwa after money.
Ya ndo unieka tu.
Nini ya kupi amekuuliza? Yes, jibu swali.
Ona hata ndio hii tena.
Babe uko wapi?
Umechelewa.
Guy.
Boy, wenyewe mnachea, hapana, hapa hakuna.
Ah, zi. Acha kuzima data, ndio ametuma saa hii. Babe uko wapi? Unachelewa. Like mlikuwa mnaenda kupatana tena?
Si hivyo, sina kwambia ni best yangu.
Si demu wako.
Bebu ndo aliniambia aje nitafute.
Si demu wako.
Ah ah, babe sikuchezangi.
Hujaicheat?
Siji walai.
Tumcall.
Come
We, noma. Bro, we, mbona una cheat kwa manzi mwenye anakuprovidea kila kitu mazee?
on. Babe, come on.
No, tumcall.
Tumpigie simu. Kama umesema hakuna kitu mbaya pale.
Haina haja. Mbona tumpigie simu?
How yani inaja?
Haina haja, come on.
Noma.
No, haina haja tumpigie.
Kama si demu wake, mbona basi anasema haina haja? How yani?
Si ni uliniambia nitafute mtu afanyage kazi cosmetics ama
So mnakulana?
hapa tukula, tukula.
Like bro mazee, manzi anakuprovidea, yani juu alikuwa majuu sasa unamwesa ama like city alafu unakulana.
Zi guy, babe, mbona niko West? Babe, come on, mimi sijai West.
No, everything inaonyesha huko. Hebu leta hiyo simu.
Hakuna kitu naonyesha hapo hivyo mam. Tafadhali.
Kwanza tunamcall.
Mbona nikucheze? Ah ah, usikulu manzi tafadhali. Mbona umcall? Achana na so achana na simu ni yangu.
Hebu achana na simu.
Simu
Okay, simu nilituma duka buy simu.
Yaani wewe ndio ulimbuyia simu?
Nikipaswa na ile. Yeah.
We?
Sini yangu.
na si mbona umcall basi si ni yako sikatai.
Sini yangu. Sini yangu. Listen to me, sini yangu.
Na mbona umcall kama ni yako. Na siache kupasua basi.
Usharambwa na mkisi. Achana simu yangu. Give my phone.
Achana tu nayo.
We manzi yako ni bro, na wewe utaona wao.
Achana tu nayo.
Nipe simu.
Mam.
I tell you nipe simu. Sawa. Nenda ukakorio Stacy akufanyie kila kitu.
Si ni sawa basi.
Unaona? Usiwahi nikuje hata usiwahi nipigia simu, okay?
Sawa basi.
No time for you.
Ngoja nikuulize tafadhali, ngoja nikuulize.
Sasa mbona hivyo
Nagi na
Ngoja
haki?
yeye.
nikuulize.
Haki mambo mbona hivyo?
Hakuna kitu kama hiyo.
Bro, like
Leave.
Come on. Wale hakuna kucheza na babe, come on.
cheki bro mazee.
Nacheza.
Babe.
Listen to me. It's over.
Ngoja kwanza msipigane walai.
Hakuna.
It's over.
Like acha nikuulize Gaudi.
Babe. Ole hakuna manzi napenda kama bro.
Bro mazee.
Rada. We rada wewe.
Boy, listen to me. It's over. Me and you, it's over.
So what are you talking about, mom?
Hakuna haja ya kufight na mademu. Sasa tushakuwa macho, unasikiza? Acha nikwambie. Go to hell.
Chacha. Ai. Cheki, ndio nikuulize. Bro, mazee, mbona cheat mazee?
Listen to me. Brighton, leave me alone.
Sasa mbona ni cheat?
Mbona?
Mbona hadi uliniita wewe?
Ya, unavyoona hapa anakwambia watu hawapendani, anakwambia kila kitu imeenda mrama, jamaa amepatikana akicheat. Hebu mulika pale tuone kama watapendana nao watu wetu jamani. Bro mazee, mbona cheat mazee?
Hata apige magoti.
Zima hizi kamera wewe.
Jamani cheater mazee, aya namfuata mazee, imekuwa noma zaidi ya noma. Aya. We bro mazee. Bro.
Una nini wewe? Wewe ni nini wewe Brighton wewe?
Ay mazee bros.
Ni nini?
Mazee, ay bro sina ubaya mazee.
Mbona uniite basi? Mbona uniite?
Ay bro mazee.
Mbona uniite? Mbona uniite hizi kitu?
Usiko hivyo bro. Cheki bro. Cheki bro mazee.
Mbona uniite hizi shit?
Cheki bro nikwambie mazee.
Na mbona uniite unaniambia?
Ah bro. Hakuna kupigana bro.
Hakuna kupigana nini?
Bro.
Hizi ni gani wewe?
Ah bro siko hivyo.
Unajua venye ule umeniharibia life wewe.
Bro.
Wewe umeniharibia life wewe. Wewe. Na tutapatana wewe life.
Bro. Bro.
Wewe tutapatana.
Cheki bro. Unajua tunaweza kulana mazee. Siwende mazee.
Buda, hii ni beef. Hii ni beef. Hii ni beef.
Aya, usinishtue mazee, usinishtue mazee.
Hii. Utatii.
Jamaa amepatikana ni cheater like wapendana na manzi yake. Jamaa amekasirika zaidi ya kukasirika na ameenda zake. Jamaa anataka kunipiga vita. Lakini siku hizi nimeanza kukula fiti. Tungepigana. Hebu nimfuate nione itakuwaje. Cut.